Unajua, ngoja nikwambie kwanza kabla tujaelekea katika mchezo. Jana nilikuwepo uwanjani. Baadaye nikaona comments za watu, lakini pia mashabiki wa Simba, napenda kuwaita malastiboni, wameanza kulalamika wakimlalamikia refa. Sasa tukienda kwenye uhalisia mechi ya jana, watu ambao wanabidi walalamike zaidi ni Azam. Yaani Azam jana alionewa kweli kweli, lakini umeona kuna kauli zinakuja, mwingine anakuambia oh, rais wa TFF kama vile sio imekuwa vile, yani maneno yamekuwa ni mengi sana. Sasa wanasahau kwamba kwenye michezo mpaka sasa hivi Simba ndo klabu ambayo imependelewa zaidi kwenye matukio mengi zaidi. Na jana kama uliangalia mpira ukiutoa Usimba na Azam au Simba na Yanga, ukiangalia jana mechi ya jana, mchezaji kama Kagoma alicheza rafu zaidi ya 10 pale uwanjani kipindi cha kwanza tu, lakini hakuwa na kadi ya njano. Lakini angalia tukio la goli la kwanza la Mpanzu, bahati nzuri linesman alipokuwa amekaa nyuma yake kuna jukwaa linaloitwa VIPB, ndipo ambapo sisi tulikuwa tumekaa. Niliona kabisa, si walioangalia kwenye TV, ilikuwa ni clear offside, yani ile ni offside, lakini mwamuzi alishindwa kuamua. Linesman naye akaweka baadaye ikawekwa kati. Angalia goli la pili jinsi walivyosukumana sukumana pale. Yaani unaangalia kuna matukio ambayo Azam kwangu mimi jana alikuwa kaonewa kweli kweli, na jana tulizungumza kwenye kipindi kama kutakuwa hamna ni bebe ni bebe.
Azam kaonewa.
Jana Azam alionewa. Kama kungekuwa hamna ni bebe ni bebe, jana Azam alikuwa anapata ushindi mapema kwa sababu mchezaji kama Kagoma angekuwa amepata kadi mapema, angecheza kwa uangalifu, lakini jana alikuwa anacheza halafu ambazo refa mwenyewe anamwambia kama hata kama una BCB wewe wachome tu tuendelee. Yaani unaona kabisa upande mmoja.
Refa akasema wapi Movi?
Yani ni kama vile nimekwambia, ni kama vile kwa sababu
Usio kasema hivi kwa sababu watu wakaogopa kwenda uwanjani.
yani umesikia, yani kwenye mpira sisi tunaangalia mpira tuna matukio tunasema refa mpaka uone damu, sio kama unaelewa, yani ni maneno ya Uswahilini tunayotumia, mpaka uone damu. Kwa hiyo jana umeona, jana kuna tukio jingine, sio kama kwenye TV watu waliangalia, Fabrice Ngoma alimkanyaga, kuna kiungo alimkanyaga kwa mguu kabisa kimakusudi. Tunategemea yale masaa 72 ya kamati ya maadili tuone watachukua sheria gani. Yani jana kulikuwa kuna matukio ambayo kwangu mimi refa jana kulikuwa kuna nyekundu ya Ngoma, kulikuwa kuna nyekundu ya Kagoma, ile goli la kusawazisha lilikuwa offside, hata goli la pili pia ilikuwa kuna ulakini mwingi. Lakini sisi watu wa Yanga tuna furaha kwa sababu sisi tunacheza mpira, sisi tuna quality. Tukipoteza hatuwezi kulalamikia marefa, japokuwa marefa wana changamoto kubwa sana. Sasa hivi imerudi upande wao, umeona tunazungumza mambo ambayo sio mazuri
Sawa. Kwa upande wako Jabiri Musa, shabiki wa Simba, jana hapa ulikuja ukazungumza kuhusiana na ubora ambao unacho kikosi cha Simba, lakini pia namna ambavyo Azam amekuwa wapinzani wenu wa karibu na mkaenda kucheza mechi hiyo ya dabi ya Mzizima na mambo ilikuwa ni 2-2. Kwanza mlitarajia kupata matokeo ya namna ile?
Mimi binafsi nilizungumza kwenye kipindi jana nikasema inaenda kuonyeshwa sayansi ya mpira. Azam FC wameonyesha sayansi ya mpira, Simba Sports wameonyesha sayansi ya mpira. Kwa hiyo matokeo yameamuliwa vile na yametokea vile. Kuna haja ya kuyakubali matokeo mazuri kwa sababu nilizungumza kabla kwamba tayari Azam wanaenda kucheza, wanaenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji vijana na Azam wana wachezaji vijana. Kwa hiyo wote wakaenda kukutana pale, lolote inakuwa ile kuweka kwamba atafungwa 3-0 ni moja ya advantage ya timu ambayo unaishabikia, kwa sababu siwezi kuwa shabiki wa Simba afu nasema eti Simba aenda kudraw na Azam au Simba anaenda kufungwa na Azam wakati hawajacheza. Lakini ukiangalia zile bato ambazo zimeonekana jana, hakuna mtu ambaye atashindwa kuisifia mechi ile na atashindwa kusema kwamba hii mechi haina lawama. Sema wenzetu wa Yanga ni watu wa lawama. Sasa hivi amekuwa watu wa matukio. Unajua ukishakuwa mtu wa Tanzania, utoki mipaka ya Tanzania, lazima utakuwa mtu wewe ni wa matukio. Sasa jana Movic ameangalia zaidi matukio kuliko uhalisia mpira yenyewe ambapo ulikuwa unataka uchezwe.
kwa uwanjani.
Na ndio maana watu kama hao wakienda uwanjani hawaendi kuangalia uwanja mzima, wanaangalia baadhi ya maeneo. Sasa jana akakamata baadhi ya maeneo, hajaangalia maeneo ya Azam kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye anahitaji kukuza mpira, lazima angetoa kwa Azam. Nataka uniambie Azam hajacheza halafu hata moja.
Tuambie sasa kwa upande wako matokeo ambayo ama vitu ambavyo umeviona si vizuri katika mchezo wa jana ni vipi ambavyo umeona vimeipunja Simba kupata matokeo makubwa?
Yeah. Mimi vitu ambavyo nimeviona sio vizuri kusema kweli kwenye ule mpira jana. Binafsi siwezi kuzungumza kwamba kipo hata kimoja, hamna. Vyote nimeona vizuri tu. Ya, na matokeo nimeyakubali ni mazuri tu kwa sababu mwisho wa siku tuwe tunaheshimu na Azam nao. Azam ni timu kubwa ujue. Sio kwamba eti paka iwe na wachezaji ambao wana majina vile. Azam ni chuo. Wachezaji wake wanacheza kwenye njia, na nilizungumza toka jana kwamba wachezaji wa Azam wanacheza kwenye njia, wachezaji wa Simba wanacheza kwenye njia. Ndio maana unaona hakuna ile rafu ya kutisha jana kama mechi zingine ambazo zinapita. Kwa hiyo mimi binafsi nimeridhika sana matokeo na matokeo, lakini vile vile niwapongeze wachezaji wangu wa Simba ambao wameenda kujituma na wameonyesha kuvuja jasho. Jana kila mchezaji wa Simba unamuonyesha kabisa kwamba huyu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye mbeleni Atanipa kitu kwa sababu mimi hapa nina kitu ambacho ninakifanya mbeleni tofauti na kina Bovic au tofauti na Yanga. Yanga ina maana sasa hivi akicheza na Mashujaa anasubiria tena na nani na Coast. Umeona? Lakini Yanga nimecheza na Azam, lakini sasa hivi najiuliza ninakuja kucheza na nani? Na Al Masry nawasubiria. Kwa hiyo kama Al Masry watawaangalia.
Sasa hivi unaenda kucheza, umetoka kucheza na Azam unaenda kucheza na Coast.
Nawasubiria.
Unaenda kucheza na Coast pia lakini.
Yaani hiyo ndio ligi sasa. Natoka sinaenda Ulaya. Kwani nitakuwa Tanzania kama Bovic?
Ulaya tena.
Mimi nitaenda Ulaya. Nikienda Ulaya nitakuwa tofauti, na ndio maana unakuta mtu ambaye amebakia Tanzania anakuwa na lawama nyingi.
Stara, wa Stara.
Jabiri, Ulaya ipi
Mtu ambaye anaenda
Ulaya ipi unaenda wewe?
unaizungumzia?
Brother, wataalamu wanasema hivi, ukienda South Africa kitaalamu ni wilaya ndogo. Miaka ya 90 tulikuwa tunasema bora uzaliwe South Africa. Ndio maana yake mbuzi kuliko kuzaliwa Tanzania mwanadamu. Tulizungumza hivi miaka ya nyuma, tulikufuru mpaka Mungu. Miaka ya 90 tulizungumza hivyo. Na bahati nzuri sasa sisi wengine tupo bado mpaka mwaka huu na tunakumbuka. Kwa hiyo South Africa ni wilaya ndogo kwa sababu walimwacha mkoloni muda mrefu akaleta maendeleo. Kwa hiyo South Africa zetu wameendelea. Sasa Tanzania tumeendelea kwa kiwango cha asilimia. Kwenye asilimia 100 tuna asilimia kama 60 ndio tumeendelea nayo. Kwa hiyo mimi nitaondoka hapa baadaye nitaenda kucheza mechi za kimataifa, mechi kubwa, mechi ambazo hazina mashabiki kama hawa wa Yanga, mechi ambazo zitakuwa hazina watu kama wa Azam. Kwa hiyo mimi binafsi nasema jana tumeonyesha kiwango kikubwa, na hata Al Masry kama ameangalia mechi hiyo atajiuliza na atajua kabisa kweli hapa Simba aenda kupigana kombe la Afrika. Na hapa nilipo mimi naongea kama mtu ambaye muda wote nina passport inatakiwa isafiri, yani nikaiboost isafiri. Lakini umenikutasha na mtu ambaye yuko hapa hapa Tanzania, Yanga Afrika ambaye hatoki kokote. Kwa hiyo mimi nikubali tu kwamba matokeo ya jana.
Jabiri, tunazungumzia ligi hapa kwa kile ambacho kipo. Na tunafahamu mnacheza kimataifa, lakini pia na dhamira yenu na mlizungumza kwa maana mnahitaji ubingwa wa ligi kuu.
Wa ligi kuu, yeah.
Mnaendelea kudondosha alama. Hii haiwaogopeshi katika kile ambacho mnakihitaji msimu huu?
Sasa ukiangalia mtu ambaye tunafukuzana naye kashachoka.
Nani?
Umeelewa? Ya sasa wa ugomvi.
Okay.
Wewe ukorofi.
Bwana, ngoja, ngoja, ngoja.
Nani vipi? Nani kwani hajulikani? Kwani wataka kuniambia Azam unaweza kumweka katika mbio za ubingwa? Au Singida Black Star? Au Coast?
Ni Yanga.
Ya, ndio huyo kashachoka.
Nani kachoka?
Yanga kaanza kuchoka kuanzia viongozi mpaka washabiki mpaka wanachama.
Kakupita pointi ngapi? Bwana, wa star.
Na ili ujue kwamba Yanga amechoka anatoa ushahidi. Juzi umeona mechi ya Mashujaa na Yanga. Wazee wa mapigo na mwendo. Umeona engineer alivyokaa? Alikaa kama mkiwa, kama mtu ambaye ni ameanza amefiwa. Umeelewa? Hana ile jopo lake ambayo amekaa nalo. Kwa hiyo ndio pale Yanga imezidisha imechoka. Ukiangalia akina Pacome, ukiangalia akina Max akina Chama, ni watu ambao ni siwezi uwezi kuniweka mimi nao bato.
Mwenyekiti, ngoja basi, sawa, si tumechoka. Sawa, si tumechoka.
Hata washabiki wa Yanga baadhi ukiniweka na mimi unawapoteza kwa sababu tayari mimi ni kijana afu na wachezaji ambao muda wote wanahitaji mechi kama zile wacheze. Ndio maana unakuta sio watu wa Simba tulalamiki, hakuna rafu mbaya, Azam wamecheza fair, Simba wamecheza fair, lakini watakuja watu hawa gongowazi hawa wazaa matopeni watakwambia pale mwamuzi kabeba kafanyaje, kwa sababu wao wameishi kwa ajili ya lawama. Ukimwangalia mshabiki wa Yanga hata Movic yenyewe tafasiri ya sheria namba 4 ya waamuzi haijui hata moja, lakini anakuambia mwamuzi kafanyaje, kakosea. Tuache waamuzi wafanye kazi zao, watafasiri sheria kwa jinsi walivyosomea. Si kazi yetu ni kushabikia na tuache wachezaji wapambane.
Wastala, kuna neno nataka niongeze.
Okay.
Unajua sasa hivi mashabiki wa Simba ni kama pressure imekuwa kubwa sana. Unaizungumzia Yanga, unasema Yanga tumechoka, Yanga tuna wazee, lakini ndo Yanga ambayo mpaka sasa hivi wako kileleni kwa tofauti ya pointi 4. Bado ana kipolo, hatujajua kipolo chake kitakuwaje. Lakini anazungumzia Yanga iliyochoka, ndo Yanga ambayo imemfunga Simba mara nyingi, ndo Yanga ambayo ina ubingwa mwingi wa Tanzania ligi kuu. Ni Yanga hiyo hiyo. Na tarehe 8 tunaelekea katika mchezo mkubwa. Jana namna mchezo ulivyo tulizungumza hapa, kama Azam wataamua kucheza mpira, Simba hana kikosi cha kumfunga Azam. Na jana mwalimu wa Azam alifanya pre-match analysis vizuri sana kwamba tucheze na Simba, twende kwenye matukio ya kushambulia kwa kushtukiza, tupige mipira mirefu. Lakini angalia mpira ambao jana Azam alikuwa anacheza. Kuna muda baada ya kupata goli la kwanza, kosa kubwa la Azam lilikuwepo, walisema tukae nyuma ya mpira kuheshimu Simba. Nafikiri kama wangeamua kupishana kungetengeneza makosa mengi sana. Safu ya ulinzi wa Simba inatengeneza makosa makubwa sana. Na jana bahati nzuri Che Malone aliamua mwenyewe kujifanyia sabu. Kama Che Malone angecheza mpaka mwisho kungekuwa kuna makosa mengi sana. Angalia goli la pili ambalo Azam amefunga.
Kaumia yule Movic, kaumia, hajajifanyia sababu, kaumia.
Fei kaangalia tu mbele, kapiga mpira mrefu, Zidane kachukua kaenda. Angalia makosa ya Kamara, angalia makosa yule beki. Yaani unaangalia kabisa Katika tarehe 8 tunakapoenda ndo anakuwa ni Pacome, ndo anakuwa ni Max, tutawafunga sana. Kwa hiyo kwangu mimi tunaendelea kuzungumza. Acha mvua inyeshe, tutajua panapovuja. Klabu ya Simba ina makosa mengi. Sasa wenyewe waendelee kujidanganya, sisi ni wazee, sisi tumechoka, sisi tunaenda kutafuta ubingwa mwingine.
Movic, mimi nazungumzia tarehe 8 ujue ya mwezi wa 4 ndio naizungumzia mimi.
Waendelee kupiga makelele hivyo hivyo. Tarehe 8
Tarehe 8
Ya mwezi wa 4.
mwezi wa 3, sisi
sio mwezi wa 3.
Ya mwezi wa 3 hiyo.
mwezi wa 3.
Yaani si mimi kwa umri wangu mimi nianze sasa hivi niingie road eti Simba imechukua kombe la ligi nianze kushangilia Wastara. Si nitatia aibu.
Kombe la ligi linakupeleka kimataifa.
Yaani mimi kama Jabiri kwa umri wangu mimi nasubiria mpaka Simba alete kombe la shirikisho ndio niingie road barabarani.
Bwana vipi bwana huyu?
Okay, mipango iko shiriki.
Nishangilie. Ila ligi hili nawaachia hawa. Akina Movic Yanga.
Bwana, ligi kuu EPL.
Umeelewa? Kwa mimi siwezi kutoa macho. Ndio maana unaona mambo mengi akizungumza mambo mengi sana azungumzia ligi.
Bwana huyu wapi bwana huyu wapi huyu eh?
Mimi nikizungumzia mambo mengi nazungumza kimataifa.
Real Madrid wanachukua ligi kuu, Atletico Madrid wanachukua ligi kuu, wakina Liverpool wanachukua ligi kuu, wanatembea barabarani.
Ligi tushachukua sana Movic, tubadilike.
Huu mpira umeangalia wapi ndugu yangu?
Kwa unavyotembea nyewe.
Sawa, na huyo ni Jabiri, na shabiki wa kikosi cha Simba na mwenyekiti wa tawi la Simba pale Karume, akiwa hapa anawakilisha mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kimetokea hapo jana. Movic pia yuko hapa, lakini Omari Majani mchambuzi yuko hapa. Omari, mashabiki hawa wa karibu kwa bana Simba na Yanga wamejitambia kwa kila mtu upande wao, na Yanga bwana walivyolivaa hili jambo kama wao ndio walikuwa ni Azam pale jana wanacheza. Lakini kwa tathmini nzima ya dakika 90 za mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Kwanza ni mkumbuke mchungaji. Mchungaji wakati amekaa kwenye mic hizi akizungumza kwamba mechi zinatakiwa zikae sawa. Unakumbuka mpaka ukawa unamkabia juu.
Mchungaji alisema kwa maana Yanga wasiendelee kucheza hivi sasa, bodi ya ligi wastopishe Simba amalize viporo vyake.
Wasubiri mpaka Lengo lake nikalisema mapema kabisa hapa. Hazikuwa mechi zingine. Lengo lake lilikuwa mechi baina ya Simba na Azam, kwa sababu Simba na Azam, Simba na Yanga zipo karibu. Yanga anapoendelea kucheza mechi zake bila Simba bila Azam, maana yake anaendelea kumpa pressure nani? Simba.
Simba.
Unaona matokeo ambayo yametokea siku ya jana. Ile draw tayari mchungaji anasadifu kile ambacho anakizungumza kwa sababu alikuwa hana uhakika kuelekea kwenye mechi ya Simba na Azam. Na kitu kingine ambacho ningependa nikizungumze wakati naelekea kwenye tathmini ni pressure na shinikizo ambayo Azam wamepewa kuelekea kwenye mechi hii.
Yeah.
Watu wengi walikuwa wanaiona kama ni stories za kuzungumza. Unajua sisi wote ni wadau wa mpira wa miguu.
Yeah.
Watu wanaweza wakahisi yanayozungumzwa na mashabiki hapa mara kadhaa, hasa kwenye hichi kipindi cha hapa, wanaweza kahisi hakifiki kwa viongozi.
Kinafika,
Ila vinafika kwenye kiwango cha hali ya juu.
kikubwa.
Kwa hiyo ile kuambiwa sijui Azam tawi, sijui Azam nini, inaonekana hata pressure ambayo Azam wameiweka na useriousness walioweka kuelekea kwenye mchezo huu ni userious wa kiwango cha juu. Ukiangalia dakika 90 kuanzia tu dakika ya kwanza, baada ya maandalizi wamekaa vikao, viongozi wamezungumza, na wamesema kwa bwana, tumekaa na viongozi, tumekaa na wachezaji kuelekea mchezo huu, imewatengenezea ile seriousness ambayo tumeenda kuiona kwenye uwanja. Na kwenye uwanja kipindi cha kwanza tu tayari kila game plan ya kila mtu ilikuwa inaonekana.
Okay.
Simba walianza kwa kutengeneza build up kama wanavyofanya kila siku. Kikosi cha Simba kilifanya mabadiliko, mchezaji mmoja pekee ni mchezaji ambaye alikuwa anajulikana. Inajulikana kwamba huyu ndio namba yake. Chasambi alikuwa ni kama replica ya Kibu Dennis. Kibu Dennis karejea, tayari effect yake ilionekana. Upande wa kulia wa uwanja ambao ni upande wa Simba, Kibu Dennis alikuwa very threat yake ilikuwa kiwango cha kikubwa sana kuondoka mpira kutoka katikati ya uwanja kuelekea mbele. Lakini Azam walianza kwamba sisi muda wote tulikuwa tunafanya turnovers. Turnovers maana yake ukiiba mpira, yale matukio unayoyafanya kuelekea kwa mpinzani baada ya kuiba mpira ndio tunafanya, tunaita turnovers. Sasa utofauti uko wapi? Ukifanya turnover ni either uanze na wewe upige build up kama unavyofanya Barcelona, ama wewe utumie wachezaji wenye kasi kama unavyotumia Real Madrid.
Okay.
Wao upande wa Azam waliamua kutumia wachezaji wenye kasi na ilionekana Jibril Sillah kulia pamoja na Idi Nado kushoto. Kabla ya mechi kwenye press tu Fadlu Davids alitaja wachezaji wawili kwamba wachezaji naojua ni threat kwenye eneo la ushambuliaji ni Idi Nado na Jibril Sillah, na ndo sekunde 35 watu wameenda kumwadhibu. Aina ya goli ambayo limefungwa, very good goal, hakuna yoyote unayeweza kwenda kumlaumu pale, kwa sababu hata cutback iliyopigwa ama pasi iliyopigwa na Idi Nado ilikuwa pasi kwenye eneo la wazi baada ya kila mlinzi kwenda kujua target man ni nani, Saadun, sio? Watu wamemfuata Saadun, Eneo la kati lilotoka nyuma ya migongo ya walinzi wa kati ndio alipopigwa pasi kwenye pocket space ambayo alikuwa nayo Gibril Sillah, akajaribu kufunga. Na namna alivyojaribu kufunga unaweza pia ukamsifia Pimpin Kamara kwa sababu kitu cha kwanza kufanya ni kuzuia goli, mpira usiingie golini. Pimpin Kamara alikuwa na position nzuri na aliuzuia mpira wa kwanza. Lakini Gibril Sillah improvisation alikuwa nayo yeye, akafanya mara kwa mara ya pili, it was a very good goal. Pale humlaumu mtu yeyote. Kitu kipekee ambacho mimi nilikaa mahala nikawa namwambia mtu, kuna level Simba na Yanga hivi sasa imefika.
Ndio.
Ndio maana ni rahisi watu wote kukubaliana bila haja hata ya kuwa na PhD ya uchambuzi kwamba ubingwa wa msimu huu ni ubingwa mgumu, kwa sababu Simba na Yanga kuna daraja, wakiamua kucheza na wewe ni ngumu wewe kumnyima yeye asipate matokeo.
Na okay.
Uliona baada ya kufungwa ile goli pressure kama 10 minutes baada ya hapo Simba wakaamua kuturn up. Muda wote Azam walikuwa wakijaribu kuzuia wasifungwe. Kwa hiyo unaona namna ambavyo walivyokuja kutana up, ulikuwa unaona kabisa goal linapatikana. The second goal kwa upande wa Azam kwangu ni kama the lucky goal, na ilikuwa kwa sababu waliendelea kubaki kwenye mfumo wao pamoja na kwamba walikuwa wanashambuliwa. Maybe Simba walifikia mahala wakajua game inaelekea kuisha na sisi tushamaliza matokeo, na hii ni tabia ambayo Fadlu Davids huwa anayo. Ndio maana unaweza kuangalia hata kwenye stats au kwenye statistics, Simba anafunga mabao ila hashindani sana na Yanga kufunga, kwa sababu wao wakimaliza kufunga wakiwa wanahakikisha kwamba tumesha consolidate matokeo, wanaamua kufanya substitutions, wanaamua ku retreat, wanacheza kawaida.
Lakini imekuwa ni tofauti katika mchezo wa jana
kwa sababu ilikuwa Mzizima Dabi na Azam walikuwa wameamua kwamba hii game lazima tupate matokeo. Kwa it was a very good game kwa upande wangu.